Na tutakachofanya tutafanya urahisi zaidi. Hii tumesema tufanye demonstration ya haraka. Kwa hiyo hapa Yasiri ana download hapa app ya Shirka. Ukishakamilisha utaifungua. Kuna sehemu hapo inakwambia login. Kama wewe ulishawahi kutumia akaunti ya, kama una akaunti tayari ya Shirka, kama ni mtumiaji, kwa wale ambao ni wateja wetu, unaingiza tu email yako ya zile akaunti yako ile ile ambayo unatumia kwenye uwekezaji na password. Kama hauna, utashuka hapo chini, itakwambia utengeneze account. Kama hauna, kama hii ni mara yako ya kwanza kutumia app ya Shirka, utaingiza jina lako, namba yako ya simu. Ndio utaruhusu kweli? Subiri tuende kwa mtu ambaye tayari ana hii app. Huyu ana download hapa, inabidi aende tena kwenye email na nini. Ukifungua ndani utakuta kuna vitufe hapa viwili ndani ya app. Kuna kitufe kimeandikwa Shirka Pre na kuna kitufe hapa kimeandikwa Haya Cash Wakf. Unakibonyeza hicho cha Haya. Kwanza utakuta maelezo. Ukifungua tu pale utakuta maelezo kuhusu hii cash wakf, kwamba hii ni Haya Cash Wakf, aina ya wakfu pale umeandika wakfu alkhairi, malengo imetajwa, kiwango cha kutoa chochote, mtoaji kwa maana ya wakifu ni mtu, taasisi, kikundi, msimamizi kwa maana ya mutawali imeandikwa pale Awqaf Tanzania, msimamizi wa uwekezaji ameandikwa Shirka, na mnufaika kwa maana ya maukufa lei ameandikwa pale Hayatul Ulama. Alafu hapa kuna ki PDF. Hichi ki PDF ukikibonyeza uta download nyaraka ambayo inatoa maelezo mengi zaidi kuhusu hii wakfu, kama unataka ujiridhishe kwanza na maelezo ya wakfu kabla hujatoa. Chini yake hapa kuna neno limeandikwa toa sadaka yako hapa. Ukibonyeza hapo itakuletea ukurasa mwingine umeandikwa karibu katika wakfu wa fedha taslimu. Kwa yule ambaye mwenye anayetumia Android, bonyeza hapa kuchangia. Unabonyeza inakuja form. Ndio hii ambayo nilikuwa nasema pale mwanzo. Tuna uwezo wa kuitoa hii form. Na hapa kwenye kubonyeza ukaingia moja kwa moja kwenye kutoa. Lakini tumeiweka hii maalum ili tukusanye tu tuna taarifa za watu waliotoa wakfu. Kwa hiyo hapa unaingiza jina lako kamili, Salum Awadhi. Unaandika namba yako ya simu. Kama kutakuwa kuna tatizo lolote ili tuweze kukupigia, labda kuna kitu umekosea, utaweka barua pepe kama unayo, kama hauna utaruka, kwa sababu tunajua sio kila mtu ana barua pepe kwa maana ya email. Kwa nini unaweka hii barua pepe? Hii barua pepe yako ndio itakuwa inatumika kukutumia wewe taarifa zako. Zile taarifa ambazo zinatolewa kila baada ya miezi mitatu na mutawali, utakuwa unapata kwenye email kukwambia kiasi kilichokusanywa na kimetumikaje kwa yule maukufu alei. Utaweka shughuli yako hapa, utaandika shughuli yako ni nini, mwanafunzi, mwajiriwa, mfanyabiashara, vyovyote vile utaandika hapo. Kwa nini tunachukua hiyo? Tunataka tujue aina za watu waliotoa wakfu ni aina gani za watu kwa asilimia. Tutajua wafanyabiashara ni asilimia kadhaa, watumishi ni asilimia kadhaa, ili tunapotengeneza programs za maboresho tujue aina ya watu ambao tunao. Jinsia utaweka mwanamke au mwanamume, kwa hiyo tutajua asilimia 40 waliotoa wakfu ni wanaume, asilimia 60 ni wanawake. Kwa hiyo tutakuwa tuna hizo taarifa, ndio maana tunazikusanya. Na nitoe tu, niwape tu confidence kwamba taasisi ya Shirka na hii app tumesajiliwa na serikali katika sheria ya data privacy. Kwa hiyo tunachukua taarifa za watu kwa mujibu wa sheria na tumesajiliwa. Na mahali ulipo lazima tujue ulipo Dar es Salaam mfano, kama wewe ni binafsi au taasisi utajaza, alafu utaweka malengo ya kutoa. Tumeweka yale malengo matatu: elimu, huduma za kijamii au maboresho. Ukimaliza utaweka kiwango chako. Fanya umeweka 1000. Alafu hapa imeandikwa changia sasa. Ukibonyeza hapo itakuletea ile hati ya wakfia ambayo imeelezea kwamba mimi kwa hiari yangu kila kitu hapo umeelezea, natoa wakfu wangu kwa ajili ya hii na hii na nini, kama ulivyosema pale Sheikh Muharram, masharti yako yale ambayo ndio sheria sasa utayataja yote hapa.
Mwisho utakubali na kubaliana na mkataba huu, naomba kuendelea, utabonyeza niendelee kwenye malipo. Itakuletea kurasa ya malipo, utaingiza kiwango, utachagua aina ya kulipa, utakuwa umemaliza huo mchakato. Hapa inaonekana imetumia muda mwingi kwa sababu najaribu kumuelezea kila mtu. Lakini hii process haitakiwi kuzidi dakika 5. Ni process fupi sana. Kwa yule ambaye tayari amekuwa ameshatengeneza account, dakika 1 dakika 2 unakuwa umeshamaliza huo mchakato.
Mbona inaonekana ni visa tu, mimi nataka nilipie hapa sasa.
Nenda chini hapa, choose payment method.
Wapi? Wapi?
Chini, chini kabisa. Hapo change. Change hapo, change. Sio nyekundu.
Hii, nibonyeze hii.
Bonyeza hapo. Chagua hapo mobile money. Rudi juu. Ingiza kiwango. Hapo choose network. Simu Voda. Namba hapo ndio hiyo.
Hapa wasije ukashtuka, inaletwa Flutter tu.
Sawa.
One.
Sawa. Mashaallah.
Mashaallah.
Mashaallah. Thanks for paying. Umemaliza Sheikh.
Mashaallah.
Yeah, kwa hiyo kuna sehemu hapo ukiwa unalipa utaona kuna sehemu imeandikwa Flutter Tech. Kwenye matumizi ya kutumia mobile app kwenye kufanya malipo, lazima uwe na kampuni ambayo inakupa huduma ya kukusanya, naita payment gateway. Kwa hiyo hiyo unaiona hapo, Flutter Tech ndio kampuni tunayoitumia sisi, ambayo ndio imetupa uwezo wa kukusanya fedha kwa mtandao wa aina yoyote ile. Kwa hiyo utaona hapo jina. Kwa hiyo tayari kakamilisha Sheikh Mohamed Isa kafanya, Sheikh umefanya, umekamilisha? Mashaallah.
Alhamdulillah, mimi nimekamilisha cash waqf kutoka katika simu yangu alhamdulillah, na Sheikh Mohamed Isa pia kukamilisha, na natumai kwa utaratibu ambao ametueleza Sheikh amekamilisha. Na kwa wale ambao labda watakuwa na changamoto za aina yoyote, tumesema andika majina yako matatu katika hiyo ratiba na uweke na namba yako ya simu na fedha ambayo unataka kutoa. Na alhamdulillah nimepata message hapa sasa hivi kutoka kwa watu ambao wamehudhuria hapa. Kuna mtu ambaye hataki jina lake litajwe, ametoa cash waqf ya shilingi milioni 500. Takbir. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Kwa kweli ni mwanzo mpya na ni kheri mpya kwa maendeleo ya Uislamu katika Tanzania yetu hii. Kwa maana hiyo tushajihishane katika kutoa cash waqf hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli Sheikh Mbwana, nikusumbue dakika moja.